Ndugu wa Tanzania, karibuni sana katika mazungumzo. Mimi ni Dr. Camillus Kasala, ni mmoja wa wakurugenzi wa Secretariat ya Baraza la Maaskofu Tanzania au TEC. Ni mkurugenzi ninayesimamia kurugenzi inayoitwa Kurugenzi ya Hadhi ya Utu wa Mwanadamu. Katika mfululizo wa haya mazungumzo yetu, tutazungumza pamoja, tuangalie sisi kama binadamu hadhi yetu na utu wetu inamaanisha nini. Labda tu nianze kwa kusema kwamba binadamu kwa asili yake, sio kwa hulka yake, ni kiumbe wa mazungumzo. Ni kiumbe wa mazungumzo. Bila kuzungumza, binadamu hawezi kuishi kama mtu. Mtoto mdogo anapozaliwa huwa anaanza kuzungumza kwa kupiga kelele, kana kwamba anatuambia jamani, na mimi nimekuja huku duniani mnisikilize. Kwa sababu yeye hajajenga lugha, analia kama vile ilivyo watu wengine. Tunatoa kelele aina fulani kama kutoa taarifa, lakini kwa asili yake binadamu ni kiumbe wa mazungumzo. Na hili ni la muhimu sana, kwa sababu kama usipokuwa mtu wa mazungumzo, ile asili yako ya ubinadamu itaathirika. Kwa hiyo lengo la mazungumzo haya ni kuonyesha kwa namna gani hadhi ya utu wa mwanadamu inategemea sana swala hili tunaloliita mazungumzo. Tutajaribu kuangalia nini maana ya mazungumzo kwa huo mtazamo wa hadhi ya utu wa mwanadamu. Labda kwanza, kabla sijaendelea, nieleze, nizungumzie tunaposema hadhi ya utu wa mwanadamu tunamaanisha nini? Hadhi ya utu wa mwanadamu inatokana na ukweli kwamba binadamu ni kiumbe wa ngazi ya juu kuliko viumbe vingine vyote vilivyoumbwa na Mungu. Na ndio maana vitabu vitakatifu au Biblia inatuambia bayana kwamba binadamu aliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kwa sura na mfano wa Mungu, Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke. Kwa hiyo mwanaume ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, mwanamke ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Hapo awali nimesema kwamba mazungumzo ni asili ya ubinadamu, ni asili ya utu. Binadamu kwa asili yake na si kwa hulka yake ni kiumbe wa mazungumzo. Usipozungumza hutakuwa umedhihirisha kwamba wewe ni mtu, wewe ni binadamu. Na ndio maana mara nyingi wakati mwingine inapotokea jambo, watu wanashangaa, wanasema wewe mbona huzungumzi? Wanatarajia kwamba kama binadamu, kama mtu, wanatarajia utazungumza. Huo ni mfano mmoja. Mfano mwingine, linapotokea sintofahamu, kutoelewana kati ya mtu mmoja, familia moja, kikundi kimoja na mtu mwingine na familia nyingine na kikundi kingine, utasikia watu wanasema jamani, tuyazungumze, tuzungumze, tuyazungumze. Kwa hiyo mazungumzo ni kitu muhimu sana sana, kwa sababu ni asili yetu kuzungumza. Bila mazungumzo, binadamu hawezi kufikia hadhi yake ya utu wake kama mwanadamu. Huwezi hata siku moja. Bila kuzungumza hutafikia hata siku moja. Ukitaka upate kitu fulani, lazima uzungumze. Ukitaka ueleweke na wengine, lazima uzungumze.
Ukitaka kuwashirikisha maoni yako, mawazo yako, lazima uzungumze. Ukitaka jambo fulani wengine walifanye, lazima uzungumze. Kwa hiyo mazungumzo, kama nilivyosema, ni sehemu, ni moja ya vipengee vya asili ya binadamu kwa maana ya kimaumbile. Sasa tunapozungumzia juu ya mazungumzo, kwa sababu ni sehemu ya asili ya ubinadamu, moja ya haki za msingi ya binadamu ni mazungumzo, ni kuzungumza. Kwa hiyo binadamu asipopewa fursa, asipopewa nafasi, asipopewa uhuru wa kuzungumza, tunamnyima, hatumtendei haki kwa sababu tunamnyima haki yake ya msingi. Tunasema haki yake ya msingi kwa sababu ubinadamu wake, utu wake, msingi wake uko katika hiki kipengee cha kuzungumza. Binadamu hawezi kufahamika na wengine asipozungumza. Kwa hiyo swala la mazungumzo ni lazima tulitilie maanani. Watu wasiozungumza mara nyingi huwa tunasema yule mtu mbona ni mkimya sana, hazungumzi chochote, iweje? Kwa hiyo tunaona kwamba kunakuwa na shida fulani, kunakuwa na kasoro fulani, kunakuwa na tatizo fulani, kunakuwa na uoga fulani. Sasa tunapozungumzia juu ya kasoro, tatizo au uoga, huo sio utu. Hadhi yako inakuwa imeshuka, hadhi ya utu wako inakuwa imeshuka. Na mtu akikunyamazisha, maana yake anakukatisha tamaa usiwe mtu, usiwe binadamu. Kwa hiyo swala la kuwapa watu uhuru wa kuzungumza ni la muhimu sana. Binadamu yoyote hapashwi kukatazwa kuzungumza, hapashwi kukatazwa. Mtoto mdogo kwa mfano, ambaye unamkataza kuzungumza, kwa nini analia? Au hata mtu mzima, kwa nini anasikitika? Kwa sababu anajisikia utu wake umedharaulika, kwa sababu utu wake tumeutweza, kwa sababu tunaona hafai kuwepo. Na kwa kweli Kiafrika, ukinyamazishwa ni sawa sawa na kwamba wewe haupo. Kiafrika ukinyamazishwa ni sawa sawa na kwamba wewe haupo. Kwa hiyo kuzungumza ni jambo la msingi sana, ni jambo la msingi sana kwa mtu binafsi, kwa familia, kwa jamii, kwa taasisi yoyote. Taasisi hiyo inaweza kuwa chama, inaweza kuwa ni serikali, inaweza kuwa ni kanisa, inaweza kuwa ni msikiti, inaweza kuwa kuzungumza, kuzungumza, kuzungumza ndiyo asili ya hadhi ya utu wa mwanadamu. Nimetumia neno asili, maana yake kwa asili binadamu kwa maumbile yake ni kiumbe cha kuzungumza. Bila kuzungumza hatafika mahali popote. Kwa hiyo katika mfululizo wa haya masomo kuhusu mazungumzo, tutaenda hatua kwa hatua, na leo niliona tupate kwanza utangulizi wa msingi ili muweze kuelewa kwamba katika huduma za Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kupitia kurugenzi yake ya hadhi ya utu wa mwanadamu, swala la mazungumzo ni la msingi sana sana sana. Nitawapa mfano. Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania huwa lina utaratibu wa kufanya mikutano, na mikutano maana yake ni shughuli inayowakutanisha watu. Wafanye nini? Wayazungumze. Na viongozi wa dini kuyazungumza masuala, maana yake wametambua kwamba Mungu anataka kusema kwa watu wake kupitia viongozi wa dini. Kwa hiyo lazima wayazungumze, ili wakishakuwa na uhakika Mungu anataka kusema nini, wanazungumza kwa waumini wao. Kwa hiyo swala la kuzungumza Ni la muhimu sana sana sana. Na viongozi wa dini wakizungumza kwa wahusika, kama ni familia, viongozi wa familia watazungumza kwa familia zao, viongozi wa taasisi nyingine watazungumza kwa taasisi zao. Sasa hapo baadaye tutajaribu kuangalia tunapozungumza tuzungumzie kuhusu nini. Hili litakuwa somo la pili, lakini somo la leo ni kujenga msingi ili kuwa na uhakika wa uelewa kwamba kuzungumza, tunapozungumza tunamaanisha nini, ni kitu gani ambacho kinahusika. Kitu kingine ambacho kinahusika katika mazungumzo, mazungumzo ni kielelezo cha nafsi ya mwanadamu. Nimezungumza kwamba kurugenzi ya hadhi ya utu wa mwanadamu ni moja ya kurugenzi ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Ni kwa sababu Baraza la Maaskofu Tanzania katika huduma zake zinamjali sana mwanadamu katika nafsi yake. Sasa nimesema mazungumzo ni kielelezo cha nafsi ya mwanadamu. Binadamu anapozungumza huwa anazungumza kwa niaba yake, na mara nyingi anapozungumza kwa niaba yake huwa anaanza kwa kusema mimi nafikiri, mimi naona, mimi nadhani, mimi ninaamini, mimi ninasadiki na kadhalika na kadhalika. Sasa hili neno mimi ndiyo kielelezo rasmi cha nafsi ya binadamu. Ni jina ambalo anayezungumza ndilo analojiita mwenyewe. Akisema mimi, maana yake wote mnajua kwamba huyu anayeongea sio sisi, ni huyu ambaye anayejiita mimi. Na ukishasema mimi, maana yake ni kutoka katika nafsi yangu, katika undani wangu. Kwa hiyo mazungumzo ni kielelezo cha nafsi ya binadamu, kwa sababu unapozungumza sio tu kwamba unatoa mawazo yanayotoka akilini kwa sababu labda umejifunza au umeambiwa, lakini unapozungumza vile vile unatoa mambo yaliyoko moyoni mwako, na moyo ni sehemu ya nafsi ya binadamu. Na ndio maana unakuta watu wengine wanasema moyo wangu haupendi, la, moyo wangu unafurahi, nimeumia sana moyoni mwangu. Kwa hiyo mtu anapozungumza anaeleza kiini cha nafsi yake na anatumia neno mimi. Binadamu yeyote anapofikia umri wa kusema mimi, hicho ni kielelezo dhahiri kwamba huyu amekwisha jitambua. Mtoto mdogo aliyezaliwa hawezi kujiita mimi. Mwaka mmoja, miaka miwili hawezi kujiita mimi. Pamoja na kwamba anaweza kuanza kuongea. Sasa nimetumia neno kuongea. Sasa kuongea ni tofauti na kuzungumza. Lakini anapoanza kuzungumza utasikia anaanza kutumia neno mimi. Mimi. Na mtu anapotumia neno mimi, maanake kajitambua yeye ni nani. Yaani kajitambua kwamba yeye ni nafsi mwenye uhuru, mwenye akili, ana moyo wa namna fulani, na anaweza kujieleza hisia zake, anaweza kupanga mambo yake, anaweza kujenga hoja, anaweza kuwashirikisha wengine. Sasa katika kurugenzi yetu tunapofanya kazi, tunazingatia sana sana kuwasikiliza wale wote tunaowahudumia, kwa sababu tunapowasikiliza tunaheshimu haki yao ya kuzungumza, tunatambua hadhi yao ya utu wao kama binadamu. Na kwa imani Katoliki tunaamini kwamba hawa binadamu wanaozungumza, tunaowasikiliza, wameumbwa kwa sura na mfano wake. Kwa hiyo ni muhimu tukazingatia hilo. Na ndio maana mataifa yalipotambua hadhi ya utu wa mwanadamu yakatamka rasmi kile tunachokiita haki za binadamu. Na haki za binadamu mojawapo ni hiyo mazungumzo, kuzungumza.
Sasa hebu tujaribu kuingia kwa undani kidogo, tuingie kama hatua ya pili sasa. Wanavyosema Waswahili kwa mfano, kudadavua. Sasa tudadavue hiki kitu tunachokiita mazungumzo. Mazungumzo ni nini hasa? Kwanza tuseme kila ambacho si mazungumzo. Mazungumzo au tendo la kuzungumza si sawa na kusema. Sio sawa na kusema. Kusema ni kitu tofauti. Kusema ni kufungua mdomo na kutamka jambo ambalo unaliachia hivyo hivyo, hujali kama watu wamelisikiliza ama hawakulisikiliza, mradi umesema. Kwa hiyo kuzungumza ni zaidi ya kusema, haishii katika kusema tu, na wala sio kusemea, kwa maana ya kusema jambo kwa niaba ya mwingine. Mtu anapozungumza hazungumzi kwa niaba ya mwingine, anazungumza kwa niaba yake. Kwa hiyo mazungumzo sio kusemea na wala sio kusemana. Mazungumzo sio kusemana. Mara nyingi kusemana ni kama kuelezea hisia zako au maoni yako kuhusu binadamu mwingine alivyo. Hapana, huko ni kusemana. Na mara nyingi huwa ni katika masuala ambayo ni hasi, sio yale ambayo yanajenga au yale yanayoheshimu hadhi ya utu wa mwanadamu. Na wala sio sawa na kuongea tu kama mwanzoni nilivyosema, kuongea ni tofauti na kuzungumza. Kuongea ni ule uwezo wa kutumia maneno ili watu wajue kwamba unaweza kuwasiliana nao. Ndio tunasema unaongea, kutumia maneno ili watu wajue kwamba unachotaka kuwasiliana nao ni nini. Mazungumzo ni zaidi ya hapo, haishii katika kuongea, ingawa inakaribia, lakini sio sawa kabisa. Na wala mazungumzo sio kuongelea juu ya jambo fulani. Hapo awali nilizungumza kuhusu moyo. Mtu anapozungumza anazungumza pia kupitia moyoni mwake. Hapitii akilini tu, lakini vilevile kupitia moyoni mwake. Lakini sio kila mtu anayeongea anapitia moyoni mwake. Ndio maana nimesema kuzungumza si kuongelea juu ya jambo fulani, na wala sio kuongeana. Kuna kuongea na kuongeana. Sasa kuongeana ndio kitu gani? Kuongeana mara nyingi inatokea pale mtu mmoja anasema jambo kumwelekea mtu mwingine, na huyo mtu mwingine naye anasema jambo, sio lazima liwe linahusiana na lililosema mwanzoni, sio lazima yashabihiane, lakini alimradi tu anasema. Ndio hapo tunapata tatizo la kuongeana. Unakuta watu wao wanaongeana lakini hawazungumzi, wanaongeana tu, yani wanasema tu jambo ambalo halina mwelekeo, haliwahusishi, lakini alimradi tu upande mmoja umeongea na upande mwingine nao unaongea. Wakati mwingine unaweza kusikia watu wanawachonganisha, hey, wewe umemsikia amekwambia umekaa kimya tu na wewe husemi chochote. Huyu anapojibu anaanza kumuongea na yule mwingine, ndio kunakuwa na kuongeana. Sasa mazungumzo sio kuongeana na wala sio kutamka jambo tu. Siku hizi watu wanasema juu ya matamko. Matamko ni njia moja, inaelekea upande mmoja tu, hairudi kwa yule, hakuna mrejesho kwa yule ambaye ametamka. Lakini mazungumzo siku zote yana mrejesho, kwa sababu kunakuwa na pande mbili, kama ambavyo tutakavyoona katika somo la pili, nini maana ya mazungumzo. Kwa sasa nataka tu niseme kwamba ni mambo gani ambayo hatuwezi kuyaita mazungumzo. Kwa hiyo kutamka sio mazungumzo, na wala kutamkiana sio mazungumzo.
Mnatamkiana tu, unatamka jambo linakwenda kwa wahusika, lakini sio lazima lirudi. Na ule upande wa pili nao unatoa tamko lake, lakini sio lazima lirudi. Lakini kwenye mazungumzo, kama tutakavyofafanua baadaye, kuna kwenda na kurudi, kwenda na kurudi, mrejesho, mrejesho na kadhalika. Kwa hiyo kwa sasa nimalizie kwa muhtasari tu kwamba kuna mambo manne ya msingi kuhusu dhana nzima ya kuzungumza au mazungumzo, kama ambavyo walau katika kurugenzi hii ya hadhi ya utu wa mwanadamu inavyofahamu na inavyoangalia. La kwanza, kwa kuwa binadamu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, huyu binadamu ni kiumbe wa mazungumzo, kwa sababu Mungu mwenyewe ni familia ya mazungumzo. Na hata Biblia inadhihirisha kabisa kwamba Mungu ni familia ya mazungumzo. Katika Biblia tunaambiwa na tuumbe mtu kwa sura na mfano wetu. Tuumbe katika wingi, maana yake kuna mazungumzo katika familia ya Mungu. Kwa hiyo mwanadamu anapozungumza anadhihirisha kwamba ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu ambayo ni familia. Na ndio maana katika maelezo ya imani ya Kikatoliki siku hizi huwa tunazungumza juu ya familia ya Mungu, kwamba binadamu wote tuwe familia ya Mungu kama Mungu alivyo familia. Na katika familia ya Mungu kuna Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na hawa huwa wanazungumza. Yeyote anayesoma Agano Jipya kwa makini atatambua. Tutakuja kuona huko baadaye. Kwa hiyo hilo la kwanza ni la msingi, kwamba mazungumzo ni asili ya hadhi ya utu wa mwanadamu. Hilo la kwanza. La pili, mazungumzo ni kielelezo cha nafsi ya mwanadamu, kwa sababu mwanadamu anapozungumza anazungumza sio kwa niaba ya mtu mwingine, anazungumza kwa niaba yake yeye mwenyewe. Na mara nyingi anapozungumza anatumia neno mimi, ambalo linafuatwa na maneno kama mimi ninafikiri, mimi ninaona, mimi ninadhani, mimi ninapenda hiki, mimi nashauri. Anapotumia maneno hayo na neno mimi katika mazungumzo, mwanadamu anadhihirisha nafsi yake. Na kwa sababu ni mwanadamu, hiyo nafsi yake lazima iheshimiwe, na kinga yake ndiyo hiyo ambayo tunaita haki ya msingi ya mwanadamu kuzungumza. Na kumnyima mwanadamu fursa ya kuzungumza ni kuchangia katika kuua utu wake, kuua hadhi yake. Ndio maana mtu asipopata nafasi ya kuzungumza anajisikia amedharaulika vibaya sana. Anasikia amenyimwa uhuru wa kujieleza kwa wengine ili wajue yeye ni nani. Anajisikia amekuwa mtumwa wa watu wengine. Anajisikia kwamba mimi hapa duniani sithaminiwi kwa sababu hakuna anayetaka kumsikiliza. Tutaona baadaye kwenye somo la pili kwamba mazungumzo yanaendana na kipengele cha kusikilizana. Hilo la pili. La tatu na la mwisho katika muhtasari wa somo la leo ni kwamba ili tuwe na uelewa sahihi wa mazungumzo. Mazungumzo kama nilivyosema ni zaidi ya kusema au kusemana, ni zaidi ya kuongea au kuongeana, ni zaidi ya kutamka au kutamkiana. Yote haya mazungumzo ni zaidi. Tutakapoanza kuangalia somo la pili, tutaweza kuona ni kwa namna gani haya niliyoyasema ya kuongea, kusema, kutamka ni kwamba ni sio hayafanye kuwa ndio mazungumzo. Mazungumzo ni zaidi ya mambo haya, ingawa yanahusika, lakini hayafanyi kuwa mazungumzo. Sasa kama ndio hivyo, kama hayo sio mazungumzo, je, mazungumzo ni nini?
Ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji, karibu sana kwa somo la pili tutakapoanza kuangalia au kujibu hili swali, mazungumzo ni nini? Asanteni sana, karibuni sana Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Mimi ndimi Dr. Camillus Kasala, mkurugenzi wa hadhi ya utu wa wanadamu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Asanteni sana.